I'm sure that together we will be able to enhance the traffic on rail. This is the desire of both governments to move the traffic from road onto rail in order to save costs in the maintenance of this. This is one of the objectives of the Act, open access.
Kwa sasa tutaanza na treni mbili. Tutaanza na block treni mbili ambazo zitakuwa zinapishana. Treni moja inavuta behewa 20. Na kila behewa lina uwezo wa kupakia tani 50. Kwa hiyo tukivuta treni moja tunakuwa tumepakia tani 1000. Na tani 1000 ni sawasawa na malori yanapakia tani 30, ni sawasawa na malori 40. Kwa hiyo tukipeleka treni moja inakuwa imebeba mzigo ambao unaweza ukapakiliwa kwenye gari 40. Kwa hiyo treni mbili ni sawa na umepakia gari 80. Hizo ndizo tunazoanza nazo, na tunaanza nazo kutokana na kwamba bado nafikiri mnafahamu TAZARA inafanya maboresho ili njia iweze kupitika zaidi. Kwa hiyo jinsi ambavyo wataendelea kuboresha ndivyo ambavyo tutaendelea kuingiza treni nyingi kwenye njia. Kwa hiyo kikwazo kikubwa kwa sasa hivi ni njia ambazo zitatulimit sisi kuleta treni nyingi. Mizigo iliyojaa kwenye terminal inatakiwa kuingia bandarini ili tuweze kupunguza hizi congestion. Tukiweza kutumia reli, sisi ni waumini sana wa reli. Tuna bandari kavu yetu nyingine iko Ubungo. Tumekuwa tukifanya biashara na TRC, tunapakia mzigo kwenye reli kupeleka bandarini, na ilipunguza sana hizi congestion. Kwa hiyo sisi tunataka tutumie kuingia bandarini, lakini pia na kwenda nje ya nchi.
Tanzania inapoteza takriban $5,000 kila mara bandarini meli ambapo haiteremshi mzigo wake na kukaa bandarini siku 21. Tunapoteza hela nyingi sana. Lakini kwa sababu private sector, mwanamama shujaa Angelina Ngalula atanunua mawagoni na locomotives, ina maana hizo pesa ambazo zimekaa idle baharini zitapokelewa na Watanzania, kwa sababu mizigo itachukuliwa direct kutoka bandarini kwenda kwenye destination.
And this special relationship is one of those reasons why we should focus on rail, especially between the signing between Bravo and TAZARA. I'd like to thank all the team of TAZARA for their professionalism, their commitment to Bravo Group, and foremost, their patience, which sees us enter the railway transport space. We expect soon to be realizing 2 railway services per month from Zambia to Dar and return, which will substantially benefit the interest of Tanzania and Zambia. Our contribution will make the corridor and the Dar es Salaam port much more competitive. We would like to also thank, amongst our distinguished guests, who is currently not available due to her time, but especially Her Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, for her commendable effort with her government to ensure that the transport and logistics sector becomes strategic sectors of hard currency earnings for the country.